Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na usajili wa kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kuvivaa viatu vya kocha Abdelhak Benchikha, raia wa Algeria, ambapo tumeweza kushuhudia kocha Abdelhak Benchikha aliweza kutangaza rasmi kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba kwa makubaliano ya pande mbili, ambapo sababu ambazo zinatajwa kocha huyu kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni kwamba anakwenda kumuuguza mke wake kwa sababu anaumwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wakafikia uamuzi wa kuvunja mkataba wa kocha Benchikha kwa makubaliano ya pande mbili. Sasa kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba mara baada ya kuachana na kocha Abdelhak Benchikha mapema sana mchakato wa kumtafuta kocha mpya uliweza kufanyika, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wamepanga kumleta kocha mwenye uzoefu mkubwa wa michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, hususan kocha ambaye atakuwa na uzoefu wa soka la Kiafrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine tayari klabu ya soka ya Simba kuna baadhi ya makocha ambao wameweza kuwa approach kwa ajili ya kuweza kuwasajili katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Miongoni mwa makocha ambao kwa sasa wanatajwa kuja kukinoa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni kocha raia wa nchini Kongo, hapa tukienda kumwongelea FLORENT IBENGE. Sote tunafahamu FLORENT IBENGE ni kocha ambaye amefanya mambo makubwa katika soka la Afrika akiwa na vilabu tofauti tofauti. Tunamshuhudia kwa sasa kocha huyu yupo katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudani. Kumbukwe FLORENT IBENGE ni kocha ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 62 na mfumo ambao anapenda kuutumia ni 4-2-3-1. Kocha huyu tunaona amewahi kuifundisha timu ya taifa ya DR Congo kuanzia mwaka 2008 mpaka 2009, lakini vile vile amewahi kuifundisha klabu ya Shanghai Shenhua inayoshiriki ligi kuu ya nchini China ambapo alifundisha mwaka 2012 kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5, lakini bila kusahau amewahi kufundisha AS Vita Club kuanzia mwaka 2012 mpaka 2021. Wakati huo huo akiwa na AS Vita Club alikuwa ni kocha wa timu ya taifa ya DR Congo ambapo tunashuhudia kuanzia 2014 mpaka 2019 alikuwa akifundisha timu ya taifa ya DR Congo huku akiwa ni kocha wa timu ya AS Vita Club. Lakini mara baada ya kuondoka AS Vita Club 2021, tunashuhudia 2021 hiyo hiyo aliweza kujiunga na klabu ya soka ya RS Berkane ya pale nchini Morocco ambapo alidumu kwa msimu mmoja kwa sababu alijiunga nao mwezi wa 7 2021, hatimaye mwezi wa 7 2022 akatimka katika klabu ya soka ya RS Berkane. Miongoni mwa vitu ambavyo aliweza kuifanya ni kulitwaa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2021 2022 akiwa na kikosi cha RS Berkane. Bila kusahau kwa upande mwingine kocha huyu tunaona kwa sasa ameanza kukinoa kikosi cha Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudani. Sasa klabu ya soka ya Simba kutokana na uzoefu wa kocha huyu, basi kwa upande mwingine Simba wamefungua mazungumzo kwa ajili ya kutaka kumsajili kocha huyu akiamini kwamba ana uzoefu zaidi na soka la Kiafrika na ni miongoni mwa makocha ambao wanafanya vizuri akiwa ni mzawa kutokea nchini Kongo, na Simba wanaamini wakimpata FLORENT IBENGE basi moja kwa moja ataweza kuitengeneza Simba kuwa nzuri na kufanya vizuri kimataifa. Ikumbukwe FLORENT IBENGE kwa sasa katika timu yake Al Hilal Omdurman tunashuhudia timu hii ipo nchini Tanzania kutokana na nchi ya Sudani kuwa na machafuko. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huenda FLORENT IBENGE akavutiwa zaidi na ofa ya kuifundisha klabu ya soka ya Simba kwa sababu atapata nafasi ya kukinoa kikosi ambacho kinaonekana zaidi kimataifa, bila kusahau kwa upande mwingine kikosi ambacho kinacheza mechi mara kwa mara ili kueleza kuendeleza kari yake ya ukocha. Kwa hiyo tunaona Simba wanayo nafasi kubwa sana ya kumshawishi kocha huyu ili aweze kukitumikia klabu ya soka ya Simba. Lakini kocha huyu ameweza kufafanua na kusema kwamba yeye ni kocha, kama ni kocha basi kama atawekewa ofa nzuri na klabu ya soka ya Simba atakuwa tayari kuondoka katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ili kuweza kujiunga na Wekundu wa Msimbazi kuweza kuwafundisha, akiamini kwamba Simba ni miongoni mwa klabu kubwa na makocha wengi barani Afrika wanatamani kuifundisha klabu hiyo. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi atajiunga na klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe Simba kwa sasa swala la pesa si tatizo kwao, kwa sababu tunashuhudia kocha Benchikha ameondoka, lakini alikuwa akilipwa zaidi ya milioni 90 kwa mwezi. Kwa hiyo huenda Simba wakamnasa Ibenge ambaye inasemekana anapokea zaidi ya milioni 100 katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman kwa mwezi. Kwa hiyo huenda Simba wakamsajili kocha huyu. Bwana, kama ni mshabiki wa Simba, taarifa za Simba kuhusishwa kumsajili Ibenge wewe umezipokea vipi? Je, kocha huyu ataweza kuifanya Simba kuwa bora? Tuambie katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.